Polisi wa sheria ya Kiislamu katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria la The Islamic Sharia Kano wamewakamata kwa muda watu 80 walioshutumiwa kwa kula hadharani badala ya kufunga kuanzia alfajiri hadi jua linapotua kulingana na maagizo ya dini ya Kiislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Polisi wa sharia wanaofahamika kama Hisba wanasema kuwa watu hao walikamatwa kwa nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali ya mji wa Kano katika kipindi cha siku kadhaa. Jimbo la Kano ni moja kati ya majimbo kadhaa kaskazini mwa Nigeria ambako sheria ya Kiislamu ilianzishwa upya tangu mwaka 2000. Sheria ya Kiislamu inatekelezwa sambamba na sheria ya kawaida kwenye majimbo hayo. Msemaji wa Hisba katika jimbo la Kano, Adam Yahya, amesema waliokamatwa walikuwa ni Waislamu na maafisa hawawalengi wasio Waislamu kwa sababu hawafungwi na sheria ya Kiislamu. Amesema kuwa baadhi ya wale waliokamatwa waliambia ofisi ya sheria kuwa walikuwa wanakula kwa sababu hawakuona binafsi mwezi wa Ramadhani, huku wengine wakisema walikuwa ni wagonjwa. Lakini maafisa wanasema kuwa madai yao hayakuwa na msingi wowote. Watu hao 80 walionywa na kuachiwa huru kwa sababu walikuwa wamefanya kosa hilo kwa mara ya kwanza, amesema Yahaya. Walionywa kuwa iwapo watakamatwa tena watapelekwa mahakamani. Hisba wamesema kuwa wataendelea kufanya doria katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kuwakamata Waislamu wote ambao hawafungi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mfungo wa Ramadhani ni lazima kwa kila mtu mzima Muislamu, lakini baadhi ya watu kama vile wenye magonjwa makubwa hawatakiwi kufunga. Waislamu hufanya juhudi za kipekee kuungana na wengine katika jamii na kuwasaidia wale wanaohitaji usaidizi katika jamii. Huwa ni kawaida kwa Waislamu kula chakula asubuhi kabla ya mawio na jioni wakati wa kufungua baada ya jua kutua, ambacho hufahamika kama iftari. Mwisho wa kufunga baada ya machweo, familia na marafiki hujumuika pamoja kufungua. Wengi pia huenda msikitini kuswali. Hii ni kwa sababu dini ya Kiislamu hufuata kalenda inayotumia mzunguko wa mwezi, hivyo hubadilika tofauti na kalenda inayotumiwa na mataifa ya magharibi inayofuata jua. Mtazamaji wa KTV TZ Online, una lipi la kuambia Waislamu kote duniani ambao hawana matatizo yoyote lakini hawafungi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.